E bwana, kimeumana tena, kimeumana tena. E bwana, hii ni kumbukumbu ya siku ya mashujaa Tanzania, wazee waliopigana vita kwa ajili ya kutetea nchi ya Tanzania, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. E bwana, katika maadhimisho haya ya kumbukumbu hii yupo Rais Samia Suluhu Hassan hapa. Kama unavyoona watu wamejipanga, lakini pia utapata fursa adhimu ya kumwona mzee aliyepigana vita vya dunia. E bwana, mzee huyu ana zaidi ya miaka 100, lakini yupo hapa, ni mwanajeshi mmoja mkakamavu. Ukimwangalia wewe mwenyewe utashangaa na utaona mambo makubwa anayoyafanya mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan. E bwana, hii ni zaidi ya heka heka, na kusihi tu utulie hapa uone madude ya hatari yanayotokea hapa mbele, na utamwona huyo mzee mkakamavu. E bwana, alipigana vita vya pili vya dunia, yani vilivyoisha mwaka 1945. Yeye alikuwepo na alipigana hivyo vita. Mzee huyu utamwona hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni uwekaji wa silaha za jadi na shada la maua katika mnara wa Mashujaa. Inaombwa sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu uweke mkuki na ngao katika mnara wa Mashujaa. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kama ulivyoona sasa hapa ni muda wa kuweka mashada pamoja na silaha za jadi katika mnara huu wa Mashujaa Dodoma. Na sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan ameitwa ama ameombwa kwenda kuweka na yeye. E bwana, ni Rais Samia Suluhu Hassan anakabidhiwa ngao hapo, anaiweka katika mnara wa Mashujaa Dodoma. Yes, uwanja umechangamka, mama anaupiga mwingi sana kama unavyoona. Rais kipenzi cha Watanzania huyu, mtetezi halisia wa Watanzania. Asante sana e bwana. Mama anakamilisha mambo hapo. Yes, saluti. Yes, sasa mama ashamaliza, anaondoka hapo ili kupisha watu wengine nao waweze kuweka silaha zao za jadi pamoja na mambo kama mashada ya kumbukumbu ya wazee hao waliopigania nchi ya Tanzania, lakini bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Asante Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Inaombwa sasa Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda uweke sime. Karibu.
Yes, kama ulivyosikia ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ndo naye anaenda kuweka mambo hapo kwenye mnara wa Mashujaa. E bwana, hawa ni mashujaa waliopigania Tanzania, Afrika na dunia katika siku za nyuma na waliochangia kuwepo kwa amani na utulivu, lakini kuwepo kwa taifa huru la Tanzania, taifa zuri kabisa ambalo linavutia wageni na wenyeji, ambalo raia wake wanaenjoy. Bwana mkuu huyo ameshaweka silaha yake pale, anatwanga saluti moja pale, halafu anaondoka namna hiyo ili kumpisha mtu mwingine aingie. E bwana, ni heka heka. Sisi tunamsubiria zaidi mzee wetu, mzee wa miaka 100 na uchafu, ambaye e bwana huyo Aliweza kupigana vita vya pili vya dunia.
Asante. Inaombwa sasa mwakilishi wa mabalozi Mheshimiwa Balozi wa Zimbabwe Luteni Jenerali Sanyatwe mstaafu aweke shada la maua. Karibu.
E bwana, hawa sasa ni mabalozi kama ulivyosikia, huyu ni mwakilishi wao. E bwana, huyu anatoka nchini Zimbabwe, ni mstaafu huyu, naye anaweka shada katika mnara huu wa Mashujaa. Ukumbuke Zimbabwe na Tanzania ni kama kaka na dada, ni kama watoto wa mama mmoja, kwa sababu Tanzania ikiwa mstari wa mbele ilisaidia Zimbabwe kupata uhuru. Na bwana, ukisikiliza hata wimbo wa taifa wa Zimbabwe Unafanana pia na wimbo wa taifa wa Tanzania na Afrika Kusini na nchi nyingine na nyingine. Bwana, haya ni mataifa ambayo yalipata msaada mkubwa kutoka Tanzania katika mambo ya uhuru.
Asante. Inaombwa sasa Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma Mheshimiwa Profesa Davis Mwamfupe aweke upinde na mshale.
Yes, huyu ni meya wa jiji la Dodoma. Bwana naye anaenda kuweka silaha za jadi katika mnara huu wa Mashujaa. Kwa mbali kuna kamziki kanalia, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso. Dan, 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 dan. E bwana, ni hatari sana. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso. La, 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 la.
Asante. Na mwisho ni mwakilishi wa Tanzania Region.
Yaani hata sijui ninachokiimba hapa. E bwana, wanawaimbia mashujaa hao kwamba tutaonana paradiso.
Mzee Omari Muhando Shangali aweke shoka. Karibu.
Yes, ndo huyo mzee mwenyewe tuliyekuwa tunamsubiri, huyu hapa anakuja. Naam, naam, ndo mzee mwenyewe huyu, alipigana vita vya dunia vya miaka 1930 na mpaka 1945. E bwana, ndo mzee mwenyewe kama unavyomwona huyo. Umri umekwenda kidogo, lakini bado ana nguvu. Ana zaidi ya miaka 100 mzee huyu. Alipigana vita na akashinda vita vya dunia.
Huyo ni mwakilishi wa Tanzania Region, wazee waliopigana vita ya pili ya dunia, Mzee Omari Muhando Shangali. Yeye anaweka shoka.
Naam, kama walivyosikia, mzee huyu shujaa ni mmoja ya wazee wachache sana waliobakia duniani ambao walipigana vita vya dunia, yani vita vya pili vya dunia. Asante mzee, saluti. Bwana, huyu ndo mzee tuliyekuwa tunamsubiria kwa hamu. Ngoja tusikilize kidogo Mheshimiwa Rais akielezwa juu ya mzee huyu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mzee Omari Muhando Shangali ana miaka 102. Alipigana vita ya pili ya dunia.
Bwana, umesikia watu wanapiga makofi kama ulivyoona. Bwana, ndo mzee aliyepigana vita vya dunia tuliyekuwa tunamsubiria. Anaendelea kula saluti na vitu kama hivyo, lakini anaelekea katika jukwaa ama katika sehemu ambayo wakubwa hao wamekaa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua na sala toka kwa viongozi wa dini.
Bwana, kama ulivyoona hali ndivyo ilivyo. Bwana, nivuta nikuvute.